Mnamjua? Huyu ni kijana mwenzetu. Muda mrefu vijana wamepiganishwa, wanatuweka tupigane. Na mimi vijana nataka niwaeleze, sisi ni kama chapati na nyama. Tukipigana kwa meza, mlaji anafurahia. Wanataka vijana wapigane ili watukule, si ndio? Sasa leo mimi nimesema kwamba sina chuki na kijana mwenzangu, na nimesema kwamba hii ni youth for youth. Huyu kijana aliingia kwa chama inaitwa ODM, na mimi nataka kusema hivi, kuna vijana wengi sana nchini Kenya ambao wako kwa chama mbalimbali. Kuna wenye wako kwa ODM, kuna wenye wako kwa Jubilee, kuna wenye wako kwa UDA. Hao vijana wote nataka warudi tufanye kazi pamoja. Hebu nione kwa mkono wangapi wanasema tufanye kazi na Kasmuel. Mimi nasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Kwa hivyo kijana mwenzetu akikosea, msiwekwe wa kwanza kumrusha mawe. Tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, na yule amekosea tumrekebishe sisi wenyewe, si ndio? Mimi nataka nimpe nafasi ili aweze kuwaelezea kile ambacho kimemleta na nyinyi muweze kumsikiza, si ndio? Nikimalizia, nataka tupige ile nduru yetu mara ya mwisho ili wasikie, sawa sawa. Haya, get ready, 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 get ready. Zakayo ashuke asishuke? Zakayo ashuke asishuke? Zakayo ashuke asishuke? Sisi vijana tumesema hata wakiweka Oscar Sudi kama chairman wa IEBC, bado Ruto atapoteza kura. Hata waweke Farouk Kibet kama chairman wa IEBC, bado kura ya 2027 atashindwa, si ni kweli? Mimi nitarudi hapa tena ili tutafute haki ya wale waliuawa. Rudi hapa tena wakati mwingine ili tuweze kuzungumzia mambo ya shamba ya hii kijiji ambayo inataka kugrabiwa na wale mabwanyenye. Sawa sawa. Asante sana watu wa Pipeline. Nimewashukuru na Mungu awabariki.
Vijana power! Youth for youth! Youth for youth! Kwa majina ni Kasmuel McOure na nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana kwa vijana wa nchi ya Kenya. Kwa muda tumepiganishwa, kama kuna mtu nafaa kuwa na uadui na yeye ni huyu ndugu yangu. Wanafanya hivyo kwa sababu hakuna kazi. Ukweli ama uongo? Kama watu wangekuwa na kazi hawangekuwa wezi. Ukweli uongo? Nyinyi kila siku mnauawa hapa, mnatupanishwa hapa, hakuna hata mtu anakuja. Na kazi yetu ni kukuja, unapata wanasiasa wanatupatia 5,000, tunaanza kupigana. Tutakubali ama tutakataa? Kitu tunasema kama vijana, lazima tuungane vile tumeona hao politicians wazee wameungana. Tusipoungana watatuangamiza. Asante. Tusipoungana hao wazee wa vijana, ningependa kuwaarifu kwamba hapa katikati yenu ndio viongozi wenyu wako, si ndio? Nataka tuendelee pamoja, tuseme kwamba haijalishi wewe ni wa dini gani, wewe ni wa chama gani, lakini kama unataka Kenya isonge mbele, sema na sisi kwamba Zakayo, Zakayo. Na last year ilikuwa kionjo. Tusipopata justice for victims of police brutality, tutarudi pale pale. Ufisadi kama itaendelea, tutarudi pale pale. Na wakijaribu kuua mtoto wa maskini, wakijaribu kuua kijana kwa sababu kijana ako na dredi, hatutakubali. Tunakubali ama tunakataa? Tunakubali ama tunakataa? Sisi tunaambia vijana wote wajiunge nasi. Ukiniona hapa na uone Morara hapa, tumeongea na tunasema tunataka vijana wote waende pamoja. Hatutaki ajenda yoyote ya kisiasa. Ajenda yetu ni mtu yoyote mwenye anataka vijana wasonge mbele, lazima akuje na sisi. Youth for youth. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Asante sana.
Haya, Nikimalizia, wako ambao wanasimama kura mahali mbalimbali, na wakienda kwa zile chama kubwa huwa wanaitishwa pesa ya ticket, lakini kwa sababu ni vijana wenu na ni wa hapa nyumbani, naomba mnipe ruhusa niwapatie chance waseme tu jina na wanirudishie mic. Sawa sawa, jina na mahali wanasimama, si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi, hawa vijana hawana pesa, hawajaiba pesa yenu ya barabara, hawajaiba pesa yenu ya hospitali. Wakikuja kwenu kuomba kura, tafadhali msiwaitishe pesa, sawa sawa. Na ninataka mniahidi, mimi nilikuwa nimetayarisha wasanii, tumekuwa na MC Zediambo, tulikuwa na Brida Big Baba, tulikuwa na Brida Big Baba, na tulikuwa na Vicky Young, na tulikuwa na Maima. Lakini sasa mimi nasikia ati kuna vurugu huku, ati kuna vurugu, ati Big Perform kuna vurugu. Kuna vurugu hapa kweli? Hakuna vurugu, si ndio? Nataka mniahidi kwamba nyinyi mtakuwa askari na kwamba mtachunga amani. Hawa wasanii ni wetu na tuwataka tuwapromote kwa sababu kipaji ndio kitu ya maana. Wakifika hapa hata sio lazima wachungwe na bodyguard, nataka muwachunge nyinyi wenyewe. Na leo wale wote wamekuja hapa, mtu hata mmoja asipoteze simu. Kila mtu mwenye alikuja na simu arudi na simu yake nyumbani, si ndio? Ili tuonyeshe dunia mzima kwamba sisi ni vijana wapenda amani, si ndio? Si nyinyi ni vijana wapenda amani? Haya, niko hapa na Faraja Omomia kutoka Kware. Nikikupa nafasi sekunde 10 peke yake, kwa sababu wananchi wanachoka, wanataka kusikiza muziki.
Vijana, Youth for Power. Tude tude. Tude tude. Kwa majina naitwa Faraji Omumia. Mimi ni aspirant Kware Ward. Nataka kuambia Mheshimiwa Morara, ufisadi haiko juu peke yake. Hata hapa Kware imezidi, si ndio? Imezidi, si ndio? Nataka tushikane na Morara mkono. Tuangalie maneno ya hapa kwa hiyo shimo yetu ya Kware. Tumekula teargas ya kutosha, si ni ukweli? Tumefanya maandamano ya kutosha. So nataka niwaombe hiki kiti ya Kware, nataka kutembea na nyinyi pamoja na mnipe nafasi tafadhali. Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, makofi tafadhali. Akiongea mnampigia makofi ili kesho akikuwa mheshimiwa asikuwe kama hawa tumbo kubwa ambao ni wezi. Sawa sawa. Tunajaribu kulea generation mpya ya vijana, generation mpya ya vijana wenye sio wezi. Na mkiona kijana amekuja hapa juu na amevaa slippers ama sura inakaa nyeusi, mjue sura ndio mbaya, lakini roho ni safi. Sawa sawa. Hata yeye kesho akipata atametameta, si ndio? Na mimi nataka kuambia hawa viongozi ambao wamesimama na mimi, sisi tumerejesha chama ya Inject. Kama utapata tikiti ya kukua kiongozi hapa Kware ama Embakasi South, tafadhali msituaibishe, mkuwe viongozi wa kutegemewa. Sawa sawa. Niko hapa na Muli Kennedy, anasimama ubunge Mbeere South. Muli Kennedy.
Asante sana, asante sana watu wa Mukuru kwa Njenga, mjambo. Watu wa Mukuru kwa Njenga, Ruto afanye nini? Watu wa Mukuru kwa Njenga, Ruto afanye nini? Asante, asante sana. So ni mimi ninaitwa Muli Kennedy, ninasimama kiti ya ubunge kule Mbeere Kusini. Huko ni Embu County, na tumesema ya kwamba huko tumechoka na Ruto na ni lazima tutampeleka nyumbani pamoja sijui na UDA yake, pamoja sijui na wale viongozi wote ambao wamekuwa kwa serikali na ni wafisadi. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, hapa Kware.